Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Tumetoka Saramanda tumekuja hapa na hapa ni maeneo ambayo yupo Kisugu, shabiki kindakindaki wa Simba. Niko naye hapa, nataka nizungumze naye, lakini kubwa ni kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Kisugu, uko poa?
Yes. Namshukuru Mungu tuko salama, ni jambo la kumshukuru kwa sababu tumeamka salama na afya njema. Tumeamka na joto kali katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini yote kwa yote ndio matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ameshasema kheri min Allah, shari min Allah. Kikubwa ni kumshukuru tu. Ukiamka na pumzi kama hivi, ukiwa unatembea, kuna wenzetu wanatamani kuwa kama sisi, lakini Mungu bado hajawapa nafasi. Kikubwa ni kuombea Mwenyezi Mungu na aweze kuwapa afya njema wawe kama sisi, ili kuhakikisha kwamba tunapambana na kujenga vizuri gurudumu wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia.
Amina, amina. Hivi Kisugu, juzi mara baada ya Yanga kufungwa na Azam, nimeona mashabiki wengi sana wa Simba wamefurahia kweli kweli. Unadhani ile furaha hasa imetokana na nini?
Kwanza kama ungekuwa unapanga mstari wa mashabiki wote uliowaona, basi amini mimi ndio namba moja. Kama kuna wapili watatu watakuwa wengine. Sio tulifurahia, tunaendelea kufurahi
Bado furaha inaendelea.
kabisa. Kwa sababu endapo sisi tusipofurahia, ule utani asili wa Simba na Yanga utakuwa haupo. Moja asili ya utani wa Simba na Yanga unaanzia mmoja anapokwenda kufanya vibaya katika michezo. Leo watani zangu wavumilie, waache dawa ingie, ndio mpira. Kwa hiyo kuna watu wanakereka, kuna watu wanatengeneza hoja ambazo hazina msingi wote. Kwa nini Yanga kafungwa na Azam wanashangilia Simba? Tunashangilia kwa sababu tunakwenda kukamilisha utani wetu. Sisi Simba Sports wakati tunatoka Suluhu na Coastal Union, sio kufungwa. Yanga African Football Club. Maana yake ninapozungumza Yanga, niliposema Ally Kamwe, Yanga ndio imefanyaje? Imesema. Rejeeni nyinyi waandishi, Ally Kamwe maneno gani alizungumza baada ya Simba kusuruhu na Coast? Sio kufungwa, suruhu tu.
Alisemaje Alika?
Moja alisema, mimi nilisema kwamba hawa makoro lazima wafungwe wa suruhu, na nimefurahi. Tena alitumia mechi 5. Nilisema mechi 5 hawezi kutoboa hawa. Alisema Ali. Sasa ukisikia futi kafuti kafuti ndio hii. Unajua hapo zamani miaka 82 83 kuna watu walikuwa wanaamini katika majumba yao misiba haiwezi kuja. Unaweza ukakaa mtaani miaka mitatu usisikie kwamba nyumba fulani kuna nini? Kuna msiba. Ukiachia uwezo wa wachezaji wetu kwenye pitch ya mita pale 100, mashabiki wa Simba kwenda kuisupport Simba katika uwanja wa KMC. Moja ya sababu sisi kupata point kesho ndio hiyo. Ule uwanja wa KMC ni watu 4,000 na something. Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa wako watu zaidi ya milioni 8 na something. Maana yake watu wa wilaya tu ya Temeke, endapo kama wilaya tu ya Kinondoni, endapo watakapoamua uwanja wa KMC saa 7 utakuwa umefanyaje? Full house. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu wana Simba, sisi ndio tutakuwa moja ya chanzo cha Simba kesho kupata point 3 dhidi ya KMC. Tiketi 10,000 na 20,000 ni kiingilio tosha. Leo unapata wapi faida? Utapata wapi burudani kwenda kumuona kiungo bora kwenye ligi ya Tanzania Fernandes Deborah? Licha ubora wake kukupa burudani, ni kiungo wa chini anacheza box to box. Sijui kama ana kadi ya njano mpaka hivi sasa kwenye mechi 9.
Umesema kadi umenikumbusha.
Sijui kama ana kadi ya njano kwenye nini? Kwenye mechi 9. Nenda kaangalia viungo wa timu nyingine box to box. Si unanielewa kiufundi box to box? Sasa unakosaje 10,000 kwenda kumuona Fernandes Deborah, kwenda kumuona Mukwala striker la wa linakwenda juu dakika 45 ameganda, nafikiri yuko kwenye barafu. Anayepiga kichwa hapo anauliza Ahmed Ally nishuke? Anambia shuka baba, kazi yako umemaliza.
Okay, sawa. Umesema kwamba sababu mojawapo ni mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenda kuishabikia Simba. Lakini mbali na mashabiki, labda unadhani kwa wachezaji au kwa kocha atumie mbinu gani ili iweze kuwa rahisi kwa Simba kesho kupata matokeo?
Mimi naamini katika timu na benchi bora la ufundi Simba Sports. Na mwalimu wetu niwahi kumsikia anapenda kusema msemo mmoja hivi. Hata nilivyokuwa Kigoma kule nilimsikia. Anasema mwisho wa safari moja na mwanzo wa safari nyingine.
Nyingine.
Technical bench likiongozwa na Mwalimu Fadlu. Naamini tayari wameshafanya assessment KMC. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu ndio atajua namna ambavyo ya kufanya kwenda kuchukua point 3. Mimi kama shabiki cha kufanya kwenda uwanja wa KMC.
Okay, lakini msemaji wa KMC Alidi Chukuchuku amesema kwamba kesho ametoa onyo kwa mashabiki wa Simba kwamba kesho msiende na matokeo na mkae, yani mjiandae kwa lolote lile kutokea. Labda hili unalizungumziaje?
Kwanza unapozungumzia Aridi Chukuchuku, mimi ni mdogo wangu yule. Alafu ukae wa kunyumba yule. Yule wa Msanga Ngongele panga shaba panga Mngereza kwa dibibi tumetoka wote. Moja kitu kinachomweka mjini ni kusema. Lakini ana vitu viwili Chukuchuku. Moja ana mdomo, lakini pili ana nafsi. Mdomo wake unasema nenda kaiangalie nafsi yake nasemaje juu ya Simba. Nenda mwambie Chukuchuku Kisugu kasema mdomo wako tumeusikia, tunahitaji kuiona nafsi yako. Alidi Chukuchuku ndani ya nafsi yake anajua mnyama kesho anakwenda kuchukua point 3. Anajua. Na hili ni mtoe hofu rafiki yangu wa karibu Salim Nasoro Serem, mzee wa Shinyanga kule Simbawanga. Saizi kakaa kesho akisikia na KMC moyo unapiga vipa. Pa pa. Nimwambie asiwe na hofu, aendelee kuwauzia tu nafaka watu wa Shinyanga, Mseremu Nasoro. Kesho tunachukua point 3. Maneno ya Chukuchuku haya yasimtoe kwenye reli. Chukuchuku mtoto mdogo tu ajui. Yaani Chukuchuku hata mimi naweza kumhifadhi kama vile mtu wa Mbagala anavyohifadhi hela yake kwenye mfuko akaituza ka inapiga kelele.
Au unasema lakini lakini kumbuka mchezo wa mwisho mlitoka sare mkagawana alama.
Tuna wa kwanza tuligawana alama, wa pili tulidunda yule. Alafu hii Simba ya Fadlu, hii Simba ya Mukwala, hii Simba naenda kutana nayo ya Oke Jefa, hii Simba nakwenda kukutana nayo ya Teba, hii Simba nakwenda kukutana nayo ya Kibu Denis mpya. Ile hadithi inayosema mpangaji amekwenda kumfukuza mama mwenye nyumba ndio kesho.
Okay.
Sisi wapangaji tunakwenda kumtoa mama mwenye nyumba, na moja ya sababu tunakwenda kumtoa jeuri yake na kidomo chake chukuchuku kinamponza. Kesho ni kuahidi, ikifika saa 6 na dakika 45 nyekundu na nyeupe zimejaa katika uwanja wa KMC kesho.
Ndio. Kesho hiyo.
Na hiyo siri chukuchuku nampa wala si hofu. Na kesho tunahakikisha hakuna kigoma cha KMC kitakachopigwa katika pichi pale. King Faida anatembea pale uwanja mzima. KMC nyumbani kwao wataondoka bila kuaga mapema. Na kesho namwambia Chukuchuku amekoswa kidogo, amekoswa kidogo. Waarabu wanasema sarasa.
3.
Mama kumbe naye Kiarabu umesoma.
Ndio. Akikoswakoswa thalatha.
Sarasa. Kesho akikaa vibaya tunampiga nyingine tunaongeza.
Arba.
Hamsa zikifika alhamdulillah rabbil alamin.
Okay, sawa. Labda neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Moja niwaambie, tuache story wana Simba. Tufanye kazi. Nilizungumza jana na nitaendelea kusema kwa sababu nimeshuhudia kwa macho. Simba tuna vita. Sio vita ya maneno, vita ya vitendo. Wako baadhi ya watu wanajitolea kupanda ndege kuifuata Simba nilipokwenda kucheza aliyakuwa ni Dar es Salaam Africans. Nimekwenda mikoa mitatu, nimewashuhudia kwa macho haya. Tarudia kauli yangu kama nilivyosema awali. Tukiendelea kucheka na nyani kwenye shamba lako, basi hakikisha utavuna nini?
Mabua.
Mabua. Wakati wa kujitoa huu, wakati wa kujitoa kwa nafsi, wakati wa kujitoa kwa mali, ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Kwa hiyo niwaombe sana, tukutane kesho katika uwanja wa KMC. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu arumba mbingu na ardhi, tutakwenda kupata point 3 dhidi ya KMC.
Mchezo wenu wa juzi ambao mlicheza mkapata alama 3, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba yani mmekuja kufunga dakika za jioni, yani ilikuwa alimanusura.
Hakuna mshabiki wa Simba anasema dakika za jioni.
Kwa sababu kila mshabiki wa Simba aliyekuwa duniani anajua mpira dakika 90. Na matokeo unaweza kupata kwa muda wote, aidha kwa dakika au kwa sekunde. Labda wale
Mashabiki wa Yanga dakika za jioni, yani ilikuwa almanusura.
wale ndio mpira. Kwenye football kufungwa dakika za jioni. Hii unanikumbusha sisi tunapigwa kwenye uwanja wa Mfalme wa Tano na Wydad. Tuliamini mechi imefanyaje? Imeisha. This is football. Mpira. Kwa hiyo wana Simba tunaamini mpira dakika 90, au wanaamini mpira dakika 15 tuache. Na ile style tutaifanya sana mwaka huu. Ile goli tamu.
We.
Viongozi wa Yanga wenyewe wameshangilia. Ndugu yangu Abedi na mwili wake wote ule aliruka juu kushangilia. Anakuja kuchuka, kumbe anashangilia magoli ya Simba, katulia mwenye karudi nyuma. Kwa hiyo
Kwa maana sasa hivi ni utaratibu.
hasa hivi kwa mbishi sana. Kuna ule mchezo unaitwa Maliandimu Maliandimu ule. Ikifika saa 2:30 siku hiyo hakuna chakula nyumbani, tafuta namna watoto wakalale mapema. Unajua unacheza Maliandimu Maliandimu, alafu bibi anakutia na kuchukulia timing. Dakika 2 kimya, umekwenda kulala umeacha.
Imeisha hiyo. Bwana Kisugu, shukrani sana.
Asante, niwashukuru sana Manara TV. Kikweli na appreciate sana. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri.
Shukrani.
Online bora kabisa hivi sasa kwenye bara la Afrika.
Shukrani.
Lazima wataje Manara TV.
Shukrani.
Na kwa nini nasema hivi? Nimekuwa mfuatiliaji sana. Bado muko kwenye tano bora kwa watazamaji. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Asante.
Moja ya sababu kuwa bora kwa sababu mnafanya kazi katika misingi ya wanahabari. Nyekundu mnasema nyekundu na nyeupe mnasema nyeupe.
Nyeupe.
Na hii yote inachagizwa na gwiji mliokuwa nalo. Mnamwita nani?
Mkurugenzi mwenyewe.
Mkurugenzi mwenyewe.
Boss.
Mwambie namsalimia sana.
Bwana Haji Sunday Manara, salamu zako kutoka kwa Kisugu, amesema anakusalimia sana. Of course tumeongea mengi. Mimi naitwa Striker Hodari, ni wapo dimbani Mwajuma Twahiru, nyuma ya kamera ni Amos SSB.